Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania leo umefanya maadhimisho ya 6 mfululizo kwa watetezi wa haki za binadamu nchini, ambapo mabalozi wa nchi mbalimbali wamehudhuria sherehe hizo zilizokuwa na ajenda ya kulinda na kutetea haki za binadamu nchini kupitia mitandao ya kijamii. Mabalozi hao wamesema kuwa THRDC imekuwa ikifanya kazi kubwa nchini ya kulinda na kuwatetea watetezi mbalimbali wa haki za binadamu, ikiwemo watu wanaotumia mitandao ya kijamii kama njia ya kuibua masuala muhimu katika maendeleo ya nchi kama vile uwajibikaji na uwazi kati ya wananchi na viongozi wao.
Countries with free and open internet environment experience greater economic benefits than those countries with internet that is overly regulated.
Nchi zenye uhuru na mazingira mazuri ya matumizi ya mitandao zinakuwa na faida nyingi kiuchumi, kama uwepo wa miundombinu, kuliko nchi ambazo zinadhibiti matumizi ya mitandao.
And internet does means smart economics.
Na huo ndio msingi wa kujenga uchumi mzuri.
Internet is now the central infrastructure, as we have heard here today, of the world, and it's the core of a lot of human activity.
Hivyo ukidhibiti matumizi ya mtandao, unakuwa unadhibiti maendeleo.
23 internet users here in Tanzania. And by limiting internet freedom, we are limiting our own development.
Protection of human rights defenders is one of the main priorities of Norwegian foreign policy, and it's also a major priority of our development policy.
Kulinda watetezi wa haki za binadamu ni moja ya vipaumbele vyetu katika sera yetu ya mambo ya nje pamoja na sera yetu ya maendeleo.
Norway works for the promotion and protection of human rights defenders all over the world so that human rights defenders can do their work without hindrances and without threats to their lives and health and threats to their families.
Norway inashughulika kuwalinda watetezi wa haki za binadamu duniani kote ili wafanye kazi zao bila kupata madhara ya kiafya, kimwili na kiusalama, pasi na vitisho kwao na familia zao.
Aidha, THRDC imetumia maadhimisho hayo kuwatambua na kuwatunuku tuzo wanaharakati mbalimbali wa haki za binadamu kupitia mitandao ya kijamii ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa mstari wa mbele kuchochea mabadiliko na kuleta matokeo yenye tija katika taifa. Maria Sarungi, Salma Said pamoja na Maxence Melo ni miongoni mwa waandishi waliotunukiwa tuzo hizo.
Njia ambayo zaidi inaonekana kwamba ni tishio ukiwa ni mtetezi wa haki za binadamu kwenye mitandao imekuwa ni kuchukua kauli au kitu chochote utakachoweka na kukiita uchochezi au ni matusi kwa mtu fulani. Na kwa sheria iliyopo sasa hivi, sheria ya makosa mitandaoni inachukuliwa kwamba ni jinai. Kwa hiyo unaweza ukaanza kutafutwa na polisi, ukakamatwa, ukawekwa ndani.
Tapa Wilson, Watetezi TV, Dar es Salaam.